Walikuwa ni wanene. Akafasiri ile ndoto na akawaambia ni miaka 7 ya chakula kingi na miaka 7 ya njaa kubwa, ambayo inahitaji katika hii miaka 7 tuweke akiba, yaani kila mwaka mmoja uweke akiba ya mwaka mmoja mbele, ili miaka 7 ya chakula iweke akiba ya kutulisha miaka 7 mingine mbele. Haleluya. Hekima ya namna gani ambayo Mungu aliweka ndani yake ilikuwa ni hazina ambayo haiwezi kuelezeka. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, hata kama ukikosa chakula mwaka mmoja, mwaka, yani miezi 12, ndugu yangu sio kazi ndogo. Mwenzako miezi 12 kapita, hakuna mvua, hakuna matone, hakuna chakula. Miezi mingine 12, miezi mingine 12, lakini gara zilikuwa zimejaa kwa sababu ya mtu mmoja mwenye hekima. Sikiliza, wale wale waliomkataa wakakimbilia huko alikokuwa Yusufu, wakaenda kupata hifadhi huko, wakafanikiwa kupona njaa pamoja na baba yao, wakamchukua wakampeleka kule kule kwa yule bwana mdogo mwenye ndoto ambaye walijaribu kumuua. Mungu akasema hamwezi kuwa akiba yangu. Oh, wakamuuza. Mungu akasema kumuuza hamjamuuza, ila mmemsaidia tu kumsafirisha. Nataka nikwambie kuna mahali Mungu atakutoa ili uende mahali palipo salama zaidi. Oh, Mungu anajua waliokuzunguka watakuangamiza, atakuondoa kwa namna ya matusi. Usiangalie matusi, iangalie safari iliyo mbele yako. Kazana kumpenda Mungu. Kaza kumpenda Mungu. Oh, Mungu wangu. Mtumishi wa Mungu, natamani kusikia salamu zako. Mtumishi wa Mungu, natamani kusikia salamu zako, mtumishi wa Mungu Charles. Lakini nataka nikwambie hivi, mpango wa Mungu juu ya maisha yako hauwezi kuondolewa na mwanadamu. Sikiliza neno hili ambalo umekuwa ukilisoma mara nyingi, na hata kama hujalisoma umelisikia watu wakilishuhudia neno hili katika Kumbukumbu la Torati 28. Tutaanza ule mstari wa kwanza tu mpaka wa 10. Kumbukumbu la Torati 28. Mungu ameahidi, akiahidi ameahidi. Anachokitaka ni wewe usimame, ukae katika njia inayompendeza. Usisahau kwamba baraka za Mungu zinafia ndani ya watu, na kuna watu ambao wanakufa na ahadi za Mungu ndani yao, na kuna watu ambao wanapoteza ahadi ya Mungu. Watu wengine wamezikwa na maono makubwa kwa sababu walichanganya maono na dhambi, walichanganya maono na uharibifu, walichanganya maono na ukaidi, walichanganya maono na kiburi. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo akupe kumjua na atupe hekima yote. Mzee wetu atuanzishia neno zuri sana la Ayubu 22:21, akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwanza kanuni, mjue sana Mungu ili iweje? Ili uwe na amani. Alafu nini kifuate? Anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Wanadamu tunaanza kinyume, unaanza kwenye mema, unarudi huku nyuma. Unaanza kutafuta mema ili ukamjue Mungu. Mwingine anasema nikiwa na fedha nitamtumikia Mungu. Mwingine anasema oh, mimi nikipata pesa nitakuwa naenda kanisani. Nataka nikwambie umejidanganya. Mungu anataka unyenyekevu wako kabla hujawa na chochote. Haleluya. Maana Mungu saa anapoweka hazina ndani ya Yusufu. Nataka nikwambie Yusufu kwanza alikuwa ni kijana mdogo. Pili alikuwa hana chochote, hana elimu, hana fedha, hana mifugo, mifugo ni ya baba yake, hana kitu ndani yake. Mungu aliweka hazina, aliweka uheshimiwa. Hey, yaani Mungu alimwandaa kuwa mheshimiwa akiwa bado mdogo na akamwonyesha ndoto. Oh, uwe na akili na hekima. Saa nyingine Mungu kuna vitu akikuonyesha usiwaambie watu haraka. Amen. Lakini saa utakapokubaliwa na Bwana, saa utakapopata kibali mbele za Bwana, wewe jaribu, jitahidi kujionyesha kwamba umekubalika mbele za Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Jitahidi kujionyesha. 28 Kumbukumbu la Torati. Muda wetu ni mdogo, lakini wacha tuseme machache, kwa sababu ujumbe huu ni muunganiko wa ujumbe wa Yusufu na ujumbe huu wa Kumbukumbu la Torati kwa ajili yako na mimi, kwa ajili yetu sisi leo. Hatuna haja ya kumtafakari Yusufu, bali tuna haja ya kutafakari maisha yetu yakoje na Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mpango wa Mungu katika maisha yako, huo mpango wa Mungu maishani mwako hauwezi kuondolewa na mwanadamu, hauwezi kuondolewa na mtu. Sikiliza neno hili, nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Cha kwanza usikie sauti ya Bwana. Tunaona kwamba Yusufu alipendwa sana na baba yake kwa sababu alikuwa mnyenyekevu.
Mungu wako kwa bidii utakaposikia, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na duniani. Haleluya. Kanuni ya Mungu ni kanuni tu. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako hautaondolewa na mwanadamu. Hakuna atakayeweza kufuta. Mtu mmoja akaniambia, David, angalia kwenye mkono wako kuna nini? Nikamwambia kuna michoro. Akasema hiyo michoro kuna mtu anaweza kafuta? Nikamwambia hapana. Akamwambia ndivyo mpango wa Mungu ulivyo. Hii michoro unayoiona kwenye mkono wako hakuna anayeweza kufuta. Hata aje na stili waya haifutikagi, labda akate mkono. Ndivyo ambavyo mpango wa Mungu kwenye maisha yako hauwezi kuondolewa. Lakini agizo la Biblia, Mungu anasema hivi, itakuwa utakaposikiza sauti ya Mungu kwa bidii na kuyashika yale unayoelekezwa na Mungu, ndipo Mungu atakapokuinua sana na kukufanikisha sana na kukuweka juu ya mataifa, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka hizi zote zile unazozitaka. Haleluya. Baraka tunayoiongelea sio ya mwanadamu mwingine. Nimesema ndani yako, ndani ya Yusufu kulikuwa na baraka. Kila mtu alitamani kuwa kama Yusufu. Baada ya maisha ya Yusufu kuisha, watoto wengi waliozaliwa wakatamani kuwa mawaziri wakuu kama Yusufu, wakatamani kuwa na nafasi kama Yusufu, wakatamani kutunza chakula kama Yusufu alivyofanya. Nataka nikwambie, ile ilikuwa ni package ya Yusufu, haikuwa package ya kila mtu. Haleluya. Unayo package yako ambayo haifanani na mwingine. Saa utakapokuwa mshauri mzuri, mwenzako atakuwa ni mwalimu mwema. Saa utakapokuwa mfanyabiashara mkubwa, mwenzako atakuwa mfugaji mzuri. Saa utakapokuwa mkulima wa maana, mwenzako atakuwa amefanikiwa katika eneo lake. Ile kwamba haujafanana na mtu mwingine, usihuzunike ndani ya maisha yako, wala usisononeke, maana Mungu amegawa baraka kila mtu kwa kiwango chake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ombi langu, kila mtu afikie ile ndoto na malengo ya Mungu juu ya maisha yake.
Amen.
Hakuna hasara kubwa duniani na